Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kiteule TV, na mimi niko poa, uko fresh, karibu sana kwenye Tonge la Haki. Na leo tumefika mitaa ya Ngaramtoni hapa Tonge la Haki kama kawa, tunaangalia harakati ambazo zinafanywa na vijana ili waweze kujikomboa kiuchumi. Unaweza ukasubscribe, unaweza ukashare na kubonyeza alama ya kengele wa kwanza kupata kile ambacho tunakuwekea. Na straight out leo tumefika kwa ndugu yetu ambaye anajishughulisha na utengenezaji wa sofa. Najua kuna vitu vingi sana ambavyo unapaswa kuvifahamu kuhusu sofa. Kwa hiyo tukasema sio kesi, kwa sababu hizi sofa ambazo zinatengenezwa hapa ni kali sana, na jamaa amekuwa mshindi. Ukizungumzia Arusha, mtu ambaye anatengeneza sofa kali, sofa ambazo zinavutia ni hapa Anania Furniture. Kwa hiyo tukaona itakuwa fresh tuweze kufika tupige naye story kuhusiana na sofa ambazo anatengeneza. Najua kuna vitu vingi sana ambavyo unapaswa kufahamu kuhusu sofa. Karibu sana uweze kufuatilia interview hii moja kwa moja kuhusiana na kile ambacho kinafanyika. Bana, mambo vipi mkuu?
Mambo poa, tuko freshi.
Uko freshi? Hongera bwana.
Asante.
Hizi sofa kali sana ambazo unatengeneza hapa. Hongera sana.
Ndio.
Sasa kuna vitu ambavyo watu hatufahamu kuhusu sofa. Yaani mtu anapoenda kununua sofa anaenda tu kununua sofa, hazingatii hivi na hivi. Hebu tuambie kuna vitu gani ambavyo mtu anaweza akazingatia kwanza ili asiweze kuuziwa sofa ambayo iko chini ya viwango.
Ndio. Kitu cha kwanza ni mtu kumfata fundi kwanza kabla hajatengeneza sofa, mfate fundi, amwambie fundi nataka sofa design hii, fundi amwelekeze material ya kununua hivyo.
Sawa, na tunaweza tukasema kwamba watu wanakuwa na shaka sana sofa nyingine hazikai muda mrefu, sofa nyingine zinakuwa zinabadilika. Vitu gani ambavyo vinaweza kuifanya sofa isikae kwa muda mrefu?
Vitu vinavyofanya sofa isikae kwa muda mrefu ni unafika tu unakuta sofa imetengenezwa, unachukua, unabeba, unaondoka. Kwa hiyo kama ni hivyo unataka sofa iwe muda mrefu, umuite fundi, akushauria naye, ununue material unaotaka wewe, mazuri, quality, ndio sofa inadumu muda mrefu.
Sawa, zipo aina ya sofa, aina tofauti tofauti za sofa, sio?
Ndio.
Hebu tuambie aina za sofa ambazo wewe unakuwa unazitengeneza hapa ambazo pia ziko market.
Ndio, mimi natengeneza sofa aina ya boxi, aina ya butterfly, aina ya royal, aina ya mupia.
Okay. Ngoja kwanza, aina ya box ndo sofa namna gani?
Aina ya boxi ni kama hii tuliokalia hapa.
Okay.
Hii ndio aina ya boxi.
Butterfly?
Butterfly ipo lakini hapa haipo.
Okay. Sawa, kwa kijana ambaye anaanza maisha ni sofa ya aina gani ambayo wewe kama mtaalamu unamshauri aweze kuwa nayo ndani kwake?
Kwa sasa hivi hii sofa ambazo ziko kwa quality sasa hivi ni aina ya box, ndio watu wanatengeneza sana, ndio material mapya sasa hivi.
Okay. Sawa, bwana, hii ni Tonge la Haki ya Kiteule TV. Niko na my brother Anania na tumetembelea ofisi yake ambapo anajihusisha na utengenezaji wa sofa. Hebu tupe tofauti ya Anania Furniture na ofisi nyingine ambazo zinatengeneza sofa ili mtu aweze kuamini kuja kufanya kazi na wewe.
Ndio, Anania Furniture tofauti yake ni kwamba mimi nafanya kazi sehemu yote. Hata ukitaka kwako hapo nakuja nafanya kazi yako, unaiona jinsi ninavyofanya mwanzo hadi mwisho hivyo.
Watu wanazungumza kwamba mafundi wa sofa sio waaminifu mzee. Yaani unaweza ukamwachia pesa, ukamwachia kila kitu, kila ukimpigia simu bwana inakuwaje? Anakuambia njoo siku fulani, njoo siku fulani. Hapa hivi kwako inakuwaje?
Sasa ni kweli mafundi tuko tofauti, lakini hapa kwangu haiko hivyo.
Okay.
Hapa ukitupa kazi ndani ya siku 3 ama ndani ya wiki unapata kazi yako. Ndio.
Seti inakamilika kwa siku ngapi hapa?
Seti hapa kwetu tutakamilisha kwa siku 3.
Kwenye shughuli zako ushawahi kukosana na mteja wako?
Sijawahi kukosana na mteja wangu hata mmoja.
Acha bwana.
Wala kunirudishia kitu. Haijawahi kutokea. Wote wanafurahia na wote wananipa wateja wengine wengi.
Okay. Sawa, mimi mwenyewe kama sio kuja kuchukua sofa kwako nafikiri ningekuwa nishapigwa. Kwa sababu sofa zinazotengenezwa town ni nyingi sana. Nataka uniambie vitu vitatu bora tofauti wa sofa zako ambazo unatengeneza na sofa za watu wengine.
Ndio. Tofauti ya sofa yangu, kwanza sofa zangu mimi ninazotengeneza, cha kwanza mimi nikifikia hatua fulani napiga picha namuonyesha mteja, naambia sehemu nilipofikia hapa hivi. Nikifikia hatua ya pili na yenyewe hivyo hivyo napiga picha namuonyesha. Kwa hiyo mteja anaona kitu nilichoweka ndani.
Okay.
Maana wengine wanaweza tu wawekeweke tu vitu vichafu chafu hivyo. Lakini mimi hatua yangu yote napiga picha ninavyoanza mwanzo hadi mwisho. Mteja ukija na kuonyesha sofa yako jinsi ilivyoenda mwanzo hadi mwisho.
Watu wanaogopa sana bei.
Yaani mtu akipita akiona sofa kama hii ambayo tumeikalia hapa anaweza kujiuliza, da, hii sofa hii inaweza kupatikana kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi ngapi ambavyo naweza kuipata hii sofa? Hebu tuambie bei za sofa hapa kwako ziko vipi? Kwa sababu ukienda kwengine unaambiwa milioni. Of course najua hivyo vitu vipo, lakini watu wengine wanakuwa wanapiga tu wateja kwa sababu hawajui namna gani ya kuweza kuchagua sofa. Hebu tuambie kwako hapa sofa unazipanga kwa bei gani?
Sasa hapa kwangu sofa ziko za bei tofauti tofauti.
Okay.
Zipo za seti kuanzia seti kama iliyokalia hapa seti yake ni 350,000. Lakini ikiwa kubwa bei inaenda kupanda kubwa kutokana na viti vinavyokuwa wingi wake.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa sawa. Kwa hapa Arusha pengine tunaweza tukasema mtu akiwa anahitaji sofa kali zinapatikana hapa. Pengine kwenye pitapita zako ushawahi kuwa na hofu na kazi yako? Yaani mtu amekuja na mtindo alafu ukasema huu mtindo naweza nikautengeneza kweli?
Hapa kwetu design yetu tunapiga, lete picha yote, tafuta picha yote duniani kote, tuletee kwetu sisi tunapiga.
Picha yoyote.
Picha yote lete duniani kote unayoona kali, sisi tunapiga hapa. Wewe tupe picha tu yoyote tunapiga, kazi yako inatoka vile vile na picha yako unayo unafananisha, kama sawa unachukua mzigo wako, kama sio sawa uchukui mzigo wako.
Kama sio sawa? Ushaletewa mtindo au design ukakesha sana kuweza kutafuta namna gani ambavyo unautengeneza?
Hapa sijakesha, maana mimi nikiangalia picha nimeshamaliza.
Una miaka mingapi kwenye ufundi kaka? Mbona kama unanitisha sana?
Kwenye ufundi hadi sasa hivi nina miaka 8.
Okay. Bana, hongera sana.
Asante.
Na ushawahi kutoa vijana pia ambao walikuja hapa wakakaa ukawafundisha kazi na baadaye wakatoka wakaenda kufungua ofisi zao?
Ndio.
Kama wangapi?
Nimeshatoa sasa hivi vijana 4 na sasa hivi nina 2.
Na wana ofisi zao kabisa.
Na ofisi zao kubwa sasa hivi wanapiga kazi. Wana wako mikoani.
Wanasema mafundi wengine huaga wanaficha wanafunzi wao. Yaani unamfundisha alafu kuna ule ufundi wako asiri ule unakuwa umpatii.
Na mimi nawapa yote. Na wote wananikubali hadi sasa hivi, na wote wanaambia brother kunywa hela ya soda. Wote waniache wamalizi wiki bila kunitafuta.
Okay.
Maana kuna vitu vingine bado wanatumiwa, wananitumia kwenye picha WhatsApp na mshauri, hivyo wanafanya.
Sawa, mimi mfano nimekuja ofisini kwako hapa, nataka kujua hii sofa iko vizuri. Kwa sababu kuikalia tu hivi inawezekana ikawa iko vizuri, lakini nahitaji kujua hii kwamba hii sofa iko vizuri na haiwezi kuchuja ndani ya muda fulani. Natakiwa kuangalia maeneo gani? Yaani kama hapa tumefika tu, natakiwa kutazama maeneo gani?
Cha kwanza inatakiwa angalie siti ambayo ndio tumekalia hiyo kwenye sofa, ndio kitu inachoangaliwa hapo.
Siti ambayo ndio hii tumekalia. Siti inatakiwa kuwa namna gani?
Siti inatakiwa hiyo kuanzia nchi 6 nchi 8 ndio siti imara hiyo.
Okay. Okay.
Ambao ukija mwenyewe kama ni mjanja unaambia fundi, hebu nipe futi nipime siti kwanza, maana siti ndio sofa ilipo pale.
Yeah. Yeah. Okay. Sawa, kitu cha pili
Kitu cha pili kuzingatia sehemu ya beki ya kuegemea, na yenyewe inatakiwa iwe imara, iwe ngumu, ishibe fresh, kuwe na sponji nyingi kuanzia nchi 2 nchi 3 hivyo.
ya kuegemea huko. Na kuwe na sponge. Okay. Sasa mimi naweza tu nikaja nikasema nimeegamia hapa, hii iko vizuri. Natakiwa nikae mkao gani ili niweze kujua? Mkao gani?
Mkao ni wewe tu wenyewe utaokaa, ukikaa utajua hii imepigwa sponji au imebaniwa au imewekwa tofauti.
Okay.
Wewe mwenyewe hata mwenyewe ukiminya unaweza ukaminya ukakutana na mbao ukajua hii sponji haijawekwa. Lakini ukiminya ukikutana na sponji tu unakuwa mwenyewe umeshaikagua umeridhika nayo.
Sawa, kwa cha kwanza siti, cha pili baki nyuma huko. Kitu cha tatu
Beki. Kitu cha tatu ni ubora wa kitambaa.
hapo ndo nilikuwa nataka tuzungumze.
Kitu cha tatu ni ubora wa kitambaa kutokana na material.
Okay.
Kama hii material niliyoweka hapa, hizi ni bora kabisa, zinaitwa velvet, ndio vitambaa sasa hivi viko quality.
Ndio. Okay.
Ndio bora zaidi hivi.
Basi poa bwana. Cha kumalizia zaidi unataka umwambie mtazamaji ambaye anatucheki kuhusiana na Anania Furniture na namna ambavyo unatengeneza sofa pengine na shughuli ambazo unaziendesha zote hapa. Karibu.
Ndio. Mimi hapa naendesha sofa, natengeneza vitanda vya sofa. Yaani kiujumla nahusika na mambo ya sofa tu, mambo ya vitambaa vitambaa tu na masponji.
Okay.
Kwa hiyo vitanda vya sofa vinapatikana hapa, sofa aina zote, vitanda aina vyote. Karibuni sana.
Unatengeneza kutokana na bei ya mtu au unatengeneza wewe bidhaa yako afu inatakiwa ifike hapo kwenye bei yako?
Yaani mimi ninavyotengeneza natengeneza kutokana na mtu mwenyewe jinsi anavyotaka.
Okay.
Ndio maana material sana sana kwenye sofa vitu vinavyoendesha bei ni style na vitambaa.
Okay.
Kwa hiyo hapo ni mteja jinsi tutavyoelewana naye ndio tutakavyopatana naye hapo.
Okay. Sawa, tuambie sofa ya chini kabisa ambayo unatengeneza hapo ofisini kwako, kwa sababu kuna kijana ambaye anataka aanze maisha lakini anaogopa atafanyaje? Sofa ziko juu sana. Sofa ambayo unatengeneza ya bei ya chini kabisa.
Sofa ya chini kabisa ni kiti cha watu wawili, Love City.
Okay.
Hiyo tunakuwa tunatengeneza kwa 150,000, hiyo ndio ya chini kabisa.
Ya chini kabisa. Lakini mtu akifika si mnazungumza kidogo?
Tunazungumza.
Basi sawa, namba zako za simu kwa mtu ambaye atahitaji kuweza kukutana na wewe, atahitaji kuweza kuja kufanya kazi hapa, lakini pia ukatoa maelekezo mtu ambaye anatoka mjini anaweza akafika vipi hapa.
Ndio. Mtu anaotoka mjini anapakia hisi za Ngaramtoni, anaambia nishushe CRDB, CRDB benki.
Okay. Namba za simu?
Namba za simu ni 0766939704.
Twende taratibu kidogo.
Natumia namba moja tu hiyo. 0 0 7 6 6 93 97 04.
Ndio. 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 Delivery vipi unafanyaga? Tukiwa tunamalizia malizia.
Ndani ya mkoa wa Arusha hapa delivery nafanyaga free.
Okay.
Ndio.
Bwana basi sawa, Tonge la Haki leo tulikuwa na Anania ambaye ana ofisi ya Anania Furniture inajihusisha na utengenezaji wa sofa. Amezungumza vitu vingi sana. Of course kama unamhitaji uweze kupata sofa kali, wewe kijana ambaye unaanza maisha, bachelor, wewe mwenye familia, nafikiri mimi kwa kushauri sehemu ambayo unaweza ukapata sofa kali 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 kwa hapa mkoani Arusha ni hapa kwa Anania Furniture. Namba zake za simu zinapita hapo chini, unaweza ukafika Ngaramtoni kama unatoka town, shukia CRDB, utafika kabisa hapa. Ofisi iko barabarani na ni ofisi ambayo ni ya uaminifu kabisa kabisa. Njoo tucheki bidhaa ambazo zinapatikana hapa, alafu sisi tutakuwa tunaondoka, lakini nikukaribishe tena hapa Anania Furniture ili uweze kujipatia sofa ya thamani, uweze kujipatia sofa ambayo itaifanya nyumba yako iweze kuonekana fresh. Bye bye.